Kama uko hapa ndani na unajijua una date na Rastiboni, kunja ngumi mkono wako wa kulia, piga kifua ukisema mimi ni shujaa, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Tufanye kwa pamoja tafadhali. Kunja mkono ngumi mkono wa kulia, piga kifua, sema mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Jamani, Lastiboni wasumbufu kwenye mahusiano. Lastiboni wanagubu kwenye mahusiano. Lastiboni visilani. Unaweza ukawa una mpenzi wako lastiboni, wewe unamtreat kama mpenzi wako, ila yeye anataka umtreat kama mtoto wako wa mwisho. Tena hii tabia tunayo wanaume, malastiboni wa kiume. Uongo ukweli? Wadada, uongo ukweli? Yaani kajamaa eti kanataka, yani kazi ya kwake, mshahara wa kwake, lakini kanataka asubuhi kaamshwe, baby, amka ujiandae uende kazini. Baby, ukanawe uso. Baby, upige. Na hizi tabia za ulastiboni uwaga zinaenda mpaka ukubwani. Unakuta babako mtu mzima, lakini kwa ajili ya yeye ni lastiboni kwao, aachagi huo ule ulastiboni. Yaani baba unakuta katoka kazini, anapitia mpaka jikoni, anamwambia mke wake, mke wangu, afu anapendaga vitu vya kijinga. Mke wangu, matando ya wali hayo walishaiva, mtolee hayo matando ya juu hapo. Anyimwe sasa. Mnasema baba ndo kichwa cha familia, afu mnanyima matando. Sasa matando ya kumnyima mtu, matando ya wali ya kumnyima mtu, eh? Sasa hivi kuna hili wimbi la watu wengi sana wanajinyonga, wengine wanauana kwa sababu ya mahusiano, stress za mahusiano. Sasa binafsi nilikaa nikatafakari, nikasema kama serikali ingenipa nafasi ya kuweza kuishauri nini kifanyike ili kuepuka hili jambo, mimi ningeishauri serikali ijenge chuo cha mapenzi, afu kijengwe Tanga, watu wajifunze kabla hawajaingia kwenye mahusiano. Na hata yale matangazo ambayo yanapigwa redioni, matangazo kwa ajili ya chuo yangekuwa kama hivi. Kuna kale kabiti kangu katika taratibu kabisa. Matangazo ya redioni kuhusu chuo, eh? Wanatangaza hizo, DJ unalipwa wewe baba wewe. Tangazo linapigwa redioni. Shusha kidogo, shusha kidogo, shusha kidogo.
Mkuu wa chuo cha mapenzi mkoani Tanga anaye furaha kuwatangazia nafasi za masomo kwa wale wote wanaotaka kujiunga na chuo cha mapenzi na kozi zitolewazo chuoni hapo, namna ya kuishi na mama mkwe mwenye gubu miezi 3, namna ya kuishi na mwanaume kisilani miezi 2, namna ya kuishi na mawifi wenye midomo miezi 3.5, na atakayesoma kozi ya kwanza atapewa kozi ya kufanya masaji bure.
Asante. Sasa hapo hujaenda chuo. Hilo tangazo mwenyewe nafikiri tangazo linakuvutia, unaona hichi chuo chenyewe hichi. Sasa hujaenda chuo. Unaenda chuo, wewe ushakutana na Masai anayejua mapenzi. Huyo mlinzi wa chuo. Yaani unafika chuoni pale unakutana na mlinzi Masai kwamba yeye yero suwai. Kimekuja kusoma chuo ya mapenzi. Kimekuja kujifunza kiuno mtojo. Kila kitu kitapata hapa, kitafundishwa. Unaingia chuoni ndani, wale wakufunzi, kila mkufunzi ana ladha yake ya ufundishaji. Naomba tena kwa kabiti tafadhali. Huyo madam anaingia darasani, yani kwanza stars zimewaka kama hizi, madam anazima hizi tafu zinawekwa disco lights. Anaanza.
Good morning students. Leo tunaenda kuongelea mahusiano. Mahusiano ni nini? Mahusiano ni ile hali ya watu wawili kupendana, na endapo ikitokea usaliti, basi mmoja ajishushe kwa mwenzie.
Asante. Yaani wewe mwanafunzi, hivi nani anafeli hapo eti jamani? Nani anafeli? Nani anafeli? Semeni wenyewe, nani anafeli hapo? Mimi mwenyewe na ujinga wangu wote nisingefeli. Nawaambia, lakini sasa shule hiyo, chuo hicho hicho, kila mwalimu ana flavor yake. Unakutana I mean, kila mkufunzi na flavor yake. Unakutana na huyo mkufunzi mwingine muda wote anakata mauno. Yaani akiwa anatembea yeye humu tu. Humu tu. Akiingia darasani sasa, morning student. Habari zenu? Mnaendeleaje? Sasa nikajiuliza, what if ndoa ingekuwa maisha yetu, yani muda wote. Muda wote yani mtu unatembea tu hivi. Mbunge wako anakuja jimboni. Oye! Oye! Labda sasa imetokea mistake kidogo labda ya kiufundi. Sasa mbunge natakiwa ageuke aulize kule mitambo. Jamani, mbona kimya huko? Hizo mic imefanya nini? Asante, naitwa MC Saka kutoka Watu Baki. Nawapenda sana Iringa.
Wewe kijana, ngoja bwana, rudi.
Umekuja hapa na umemwalika na mama aje angalie ujinga wako.
Aha. Sasa nitafanyaje?
Mama, kwa kuwa nimemrudisha Iringa, alifuata Dar es Salaam, Dar es Salaam alifuata nini?
Ni sanaa tu, nilikuwa nasoma pia nikaendelea na sanaa huko.
Sasa sanaa imekurudisha Iringa.
Yes.
Mama, naomba huyu kijana abaki hapa tulime pamoja. Habari za kucheza cheza hamna.
Alafu sikia baby. Hivi hiyo Saka ni kifupi cha Isakalilo au ni nini?
Okay, Saka ni kifupi cha Salum Kasim.
Hapa watu tushaenda Isakalilo tusharudi. Sasa tulikuwa tunajiuliza, ungeitwa Ilala, ungekuwa unatokea Ilala, ungejiita Ila au ungejiita Lala? All right.